Faya ayuha likhwatu lmuminuna, inna lihtifala bimaulidi rasul, hakika mkusanyiko wa maulidi ya mtume ufanywao sallallahu alaihi wasallama, batilun, ni kauli ya wazi wazi kwamba ni kitu batil, wa muharamun, na ni jambo ambalo limekatazwa katika dini, min iddati wujuhin, kutokana na sababu zifuatazo. Kila kitu kwa proof, na wao vile vile hatu burhana kumwambiwe toeni dalili zenu. Katika dalili nyingi zisizopungua 100, tataja nne tu. Awalan, ya kwanza, annahu, ni kwamba mkusanyiko huo bid'atun fi dini, ni uzushi katika dini basi. Wa kullu bid'atin, na kila uzushi, dalalatun, ni upotovu. Walan yastatia, na katu hawataweza, alladhina, wale ambao yarauna iqamatahu, wanaoona kusimamisha mkusanyiko ule, hawawezi kabisa, an yuqimu alaihi dalilan min ash-shar'i, kusimamisha dalili hata moja ya kisheria, moja tu, moja tu. Thaniyan, hoja ya pili, annahu mushabahatun linnasara, mkusanyiko ule moja kwa moja watu wameiga ni kujishabisha na manasara, fi ihtifalihim, katika mkusanyiko yao, bimaulidi lmasihi alayhi salam, kwa kufanya mazazi ya kuzaliwa yule Masihi Isa alayhi salam. Waqad nuhina ani tashabbuhi bihim, na kuwaiga wao sisi Waislamu tumekatazwa kujishabisha nao. Thalithan, hoja ya tatu, annahu kathiran ma yaqa'u fihi, mengi yanayotokea ndani yake, munkaratun, ni mambo ambayo yenye kukataliwa katika dini, ni mambo maovu. Mkusanyiko umeleta maovu makubwa mno. Wa muharramatun, na mambo yaliyoharamishwa. A'dhamuha, kubwa lolote ni kubwa kuliko yote, kubwa kuliko yote. Mengi yamezuka katika mkusanyiko huu, lakini a'dhamuha, kubwa kuliko yote, ashirku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, min nidai rasul, katika kumwita mjumbe wa Mungu direct sallallahu alaihi wasallama, wal istighathati bihi, na kutaka nusra ya uokofu kwake yeye na kumwacha Mwenyezi Mungu, wa inshadi shirkia, na kuanzisha kasida, nyimbo zile za kishirikina, fi madhihi, katika kumsifu mtume wa Mungu, ka kasidatil Burda, kama kasida ya Burdai, wa amthaliha, na mfano wake. Punde tumeisikia hivi, ni pale wanaposema waimbaji. Waimbaji wanasema nyimbo yao, ya akramal khalqi, ewe mtukufu wa viumbe, mali naye nani mwingine mimi sina, man aludhu bihi, wa kumtegemea kwa nusra, siwaka, isiyekuwa wewe mtukufu wa viumbe Muhammadi. Hiyo ni shirki ya waziwazi, kosa ambalo inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu halisamehe kosa la ushirikina, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, atasamehe mengine kwa amtakaye. Wa man yushrik billahi, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad dhalla dhalalan ba'ida, amepotea upotevu wa mbali na haki. Wa man yushrik billahi, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad iftara ithman mubina, amezusha dhambi kubwa mno. Wa man yushrik billahi, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, ameiharamisha Mwenyezi Mungu pepo, wa ma'awahu an-naru, na makazi yake ni moto, wa bi'sal masir, na ni ubaya wa marejeo kurejea motoni. Wa man yushrik billah, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fakaannama kharra minas samaa, kama kuna mambo mema kayafanya, basi ni sawasawa na aliyeporomoka kutoka juu kwenye jumbo jet, katoka alikwenda chooni, mara pabovu kapenya akaenda zake, na chuma kimekwenda kupaa juu maelfu kwa maelfu ya fiti usawa bahari. Unadhania kitafika kitu chini huku? Hakifiki kitu. Fakaannama kharra min as-samaa fatakhtafuhu at-tayru, ndege wakapita kamchanachana kwenye anga, au tahwi bihi rihu, au kumpeperusha upepo, fi makanin sahih, katika pahala ambapo hapawezi kujulikana. Hilo ni la tatu, ndani yake mna shirki. Rabian, la nne, Annahu laisa fil islami, ni kwamba katika Uislamu hakuna illa idani, isipokuwa sikukuu ni mbili tu. Akiongeza ya tatu mtu atakwenda kujuta mbele ya Mola wake, maana lazima aulizwe. Wakana Allahu ala kulli shay'in hasiba, Mwenyezi Mungu atakiuliza kila kitu, kila kitu. Rukuu yako, sijida yako ya swala, wapi umeipata, umemuona nani kurukuu hivyo, kila kitu, kila kitu. Sikwambii tena siku tukufu watu wamenyang'anywa pesa zao, wametaabishwa na machafu ya shiriki yakafanyikana, ndo kabisa halitoachwa hilo, litaulizwa. Hakuna katika Uislamu isipokuwa idi mbili, Eidul Adha ni idi ya kuchinja, wa Eidul Fitri na idi ya kufuturu asubuhi baada ya kuandama Ashawal Almubarak. Faman ahdatha idan, yoyote atakayezusha sikukuu thalithan, ya tatu, maana ni mbili tu, atakayeileta ya tatu, na hatukuzusha tatu bwana, tumezusha milioni. Kuna mwaka kogwa, kuna mwaka mpya sijui, kuna hiyo maulidi sijui, na kila siku zinaongezeka tu, zinaongezeka tu. Atakayezusha ya tatu sikukuu, ahdatha fil islam, ajijue kwamba ameongeza, amezusha ndani ya Uislamu ma laisa minhu, jambo ambalo halimo. Waqad rawa Anas, amesimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, anasema Anas, qadima an-nabiyyu, alifika Mtume sallallahu alayhi wasallama almadinata, walahum yaumani, watu kawakuta wana siku zao mbili, yalabuna fihima, wanacheza wenyewe katika siku mbili zao zile. Hajakubali Mtume, maanake sikukuu ni katika jambo la kiibada katika Uislamu. Sikukuu katika Uislamu ni katika jambo la kiitikadi. Mtume hawezi kunyamaza kimya kuwakuta watu wanafanya sherehe. Ikiwa watakusudia jambo hilo kutakuwa kwa Mwenyezi Mungu, haliwezi kupita. Faqala ma hadha al-yawmani, akawauliza enyi jamaa, ndio siku gani mbili hizi, ni nini hizi, lengo lake ni nini? Qalu, wakajibu kunna nal'abu fihima, tokea tunakotoka huko tumezoea wenyewe mila yetu, tulikuwa tunacheza katika siku mbili hizi fil jahiliya, toka zama za ujinga huko. Kwa hivyo sasa ndo tumekumbuka kumbuka wenyewe, kila mwaka tunajikumbusha. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaitekasa aqida akasema, inna Allaha qad abdalakum, Mwenyezi Mungu, sio mimi Muhammadi, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni. Si kama anachukia yeye Muhammadi, la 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 la, anawaambia Mwenyezi Mungu amekubadilishieni bihima, kwa hizo nyinyi mbili zenu za ujingani, khairan minhuma, nyingine zilizokuwa bora kuliko hizo. Al-adha wa yaum al-fitri, ni sikukuu zilizoambatana na ibada tukufu, ibada ya funga na ibada ya hija inafuatia sikukuu. Hakuna siku mbili kubwa kuliko hizo duniani za kusherehekea Waislamu. Rawahu Abu Daud, hadithi hiyo amesimulia Abu Daudi wa Ahmad wa Nasai wa isnaduhu ala sharti Muslim. Fattaqullaha ibadallahi wahdharu albid'a wal mukhalafati walzamu, na mjilazimishe kwa lazima as-sunana, kufuata mwenendo wa Mtume. Wattabi'u, nafuateni, wala tabtadi'u, na wala msizue, muwe nyuma ya Mtume tu basi.